Yo, e bwana, kuna huyu msanii ambaye anajulikana kama vile Platform. Takuwekea picha zake hapa ili uweze kumwona. Sasa hivi bwana ameanza tabia nyingine ambayo haipendezi kabisa huyu msanii Platform. Nadhani itakuwa namjua, kama umjui picha zake ndio hizi hapa nimekuwekea. Ameweza kuzua gumzo mtandaoni, ndio maana tukaweza kumwongelea. Hii ni baada ya yeye kukaa kimya muda mrefu tu. Sasa hivi amerudi tena kwa tabia ambazo sizo. Kama mjui Platform mtazamaji, ni jamaa fulani aliweza kuimba hit song moja na Marioo, na pia kuna zingine ameimba peke yake. Kuna ngoma inajulikana kama vile Wivu, mina wivu tu, oh wivu tu, mina wivu tu. Hiyo nyimbo hiyo inajulikana kama vile Wivu, iliimbwa na Platform. Sasa huyo ni msanii ambaye amehiti sana, alikuwa akihiti sana, lakini sasa hivi sijui ni kwa sababu gani ama ni sababu zipi zimeweza kumfanya aweze kupotea kimziki kabisa, sababu alikuwa ni miongoni mwa wasanii chipukizi wanaofanya vizuri, lakini sijui kulitokea nini akaweza kupotea kwenye game, lakini sasa hivi ameweza kurudi tena upya, lakini amerudi na tabia ambazo haziridhishi. Nitakwenda kueleza tabia gani, lakini kabla sijakuelezea ningependa uweze kusubscribe kwenye channel hii ya Umbea Media TV ambayo inazidi kukuletea burudani na inazidi kukuletea matukio yote ya ulimwenguni ikiwemo nchini kwetu Bongo ambayo yanazidi kutrend hapa katika mitandao ya kijamii. Sasa tusipoteze muda, twende kwenye hoja yenyewe. Sasa Platform huyu alikuwa kwenye management ya Aba, lakini katika kuvunja mkataba mambo yakawa sio mazuri vile. So unajua mtazamaji, ukiwa kwenye lebo ama kwenye management alafu unataka kuvunja mkataba, kuna pesa fulani lazima ulipe. Sasa ukishindwa kulipa basi inakuwa unapata shida, sababu akaunti zako zote za mitandao ikiwemo YouTube ambayo inakutilia hela basi zinabaki kwa yule maneja wake. Sasa huyu alikuwa anamanejiwa na Aba. Aba ana manage wasanii kadha wa kadha, nitakutajia kama vile Marioo. Unajua Aba ni producer. Sasa management yenu inaweza kuwa unasema tu kwamba nitakuwa na produce bure alafu tunakatana huko huko, ama utakuwa unaniproducia bure. Sasa vile mtaelewana tu. Sasa huyu Aba pia ni manager wa Ibra kwa sasa, na eti kwa sasa yani kitambo kidogo alikuwa management wa Ibra, lakini sasa hii Ibra yuko na Teen Touch. Aba amebakia na Darasa na msanii Marioo, na pia alikuwa na manage huyu huyu Platform, lakini kuna kitu kilitokea hapa, wakaweza kuvurugana na kila mmoja akashika 50 zake. Sasa akakuwa amekaa kimya, lakini juzi amerudi baada ya kupewa akaunti zake. Nadhani alikwenda kutafuta tafuta hela, akajichanga, akaweza kulipa hela ile aliyoambiwa ili aweze kutoka kwenye lebo. Baada ya kutoa akapewa akaunti zake, ndio maana juzi akaanza kupost. Alipoanza kupost akaposti picha zingine ambazo hazieleweki kiukweli. Kuna picha ambazo nimekuwekea kwenye mwanzoni mwa hii video ama thumbnail ya hii video. Ukiangalia ile picha ambayo iko hapo kwa screen kabla uangalie video, iangalie utaona nimekuwekea picha ambazo zinamuonyesha huyu jamaa kama amekuwa rainbow hivi ama kama amekuwa shoga kiukweli, sababu ameanza kujiweka vipuli yani eleni, alafu pia amejipodoa, amepeka wanja lipstick, naona nywele ameweka sijui maua maua kwenye masikio, alafu amekuwa mweupe, amejipodoa akawa mweupe zaidi. Yani huyu kiukweli amekuja na picha zingine ambazo zinaonyesha kuwa yeye ni dalili kabisa ya upinde. Ukimwangalia kwa jicho la tatu utagundua kabisa huyu yuko kwenye dalili ya upinde ama dalili ile ya marembo, sababu sio sababu mwanaume kamili hawezi kufanya vitu kama hivi, hata kama ni kutafuta kiki basi hapa Platform atakuwa ameweza kuzidi ama atakuwa anavuka mipaka.
Katika kutafuta kiki huku atakuja kuponza huyu Platform ni kama atakuja kuponza. Sasa baadhi ya watu wamekuwa kicomment, ikiwemo Mwijaku ana comment pale anasema kwamba ya kwamba huyu jamaa huyu Platform tumwangalieni kabla hajapotea jamani, sababu sio kwa picha hizi, tumwangalie vizuri sije akapotea kabisa. Sasa hii tumuwahi tu kabla hajapotea, tumrekebishe awe sawa. Yani akimaanisha kuwa sasa hivi tuweze kumtafuta Platform tuongee naye kabla hajakuwa shoga kamili, sababu huko anakoelekea anaelekea kuwa shoga, na ni kitendo ambacho hakiridhishi. Msanii mzuri mwenyewe aliyekuwa anatupa ma hit song sasa hivi aanze kuwa shoga, itakuwa ni jambo ambalo halifurahishi. Sasa Mwijaku kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwataka watu waweze kumtafuta Platform na wamhimize aendelee kufanya kazi, achane na mambo haya ambayo yanaleta sura mbaya kwa jamii. Kumbukwe Platform ni kioo cha jamii. Sasa anapofanya vitu kama hivi, basi inakuwa haridhishi jamii yenyewe. Bwana, sijui upande wako unazungumziaje kuhusiana na swala hili la huyu Platform. Kama unaona kabisa huyu kashapinduka ama yuko dalili za upinde kabisa, bwana, ndondoshee comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV, ama kama unahisi ya kwamba huyu jamaa atakuwa anafanya kiki tu alafu ndio ile aweze kurudi kwenye game, basi kapate kunieleza na kapate kundondoshea comment yako kupitia comment section ya Umbea Media TV. Zidi kusubscribe na zidi kuletea video na matukio mbalimbali yanayotokana na nchini kwetu hapa Tanzania.